Nataka niamini tena venye alikuwa ananiamini kitambo. So nitakuchukua hizi key ukae nazo na hiyo gari yangu mpaka ile siku nitapata pesa na nimalize kukulipa. Venye nilisema 4 months, I'm going to try my best niweze kukulipa pesa zako.
Daktari ni mtu muhimu bro, kama Shosh mwenye alikuwa anasumbukana kuenda mguzi nini nini.
Sasa
Daktari anafaa kule vizuri.
Ni kweli mtoto sio wa Stano, mtoto ni wa uncle yangu. I'm sorry, I don't know what came over me. He's like my parent. Hata mi pia sielewi nilifika hapo aje. Mahusiano yetu ilianza nikiwa UK bado. Ananiambia ati Stano si mtu mzuri, ako na mtu huku. So mimi nikamwamini. I just decided to go with him, but I'm sorry. I'm very sorry.
Wewe ni mchawi Shosh.
Mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi Shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi?
Wetu Shosh.
Niliwasomesha nikiwa mchawi?
Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
Ah, we kuenda.
Shosh wewe machozi yako yezi.
We kuenda, peleka hizo machozi huko.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
Daktari, naona Marion amefika hapa, ule ex-wife wa Stano Tiffany, imebidi tumrelease juu hakuwa na kazi inaleta hapa, so hakuna haja atuwastie time ama tumwastie time yake, so ameenda. Naona amebeba, kuna kitu amebeba hapo, so maybe from hapa wewe ndio unatuambia tu proceed aje daktari.
Atatuambia kenye ameleta na ata hand over kila kitu kwenye mama na kijana. Yes.
Nini na nini umekuja nazo zenye zilikuwa zinahitajika Marion?
Nimekuja kurudisha Stano passport na pia sija manage kuraise hizo do zote walikuwa wanataka, but at least nimewaletea something. Yeah.
So Shosh alikuwa anataka 400,000. How much have you been able to raise?
Kulingana na zile shughuli nimekuwa nazo plus nafaa kulipa mortgage and then clinics and all that. Nitamtumia 250K for now.
Shosh sasa.
Yeah, Shosh. Alafu hizo zingine ataniruhusu tu nimtafutie with time.
Na Stano ilikuwa 250. How much have you been able to raise?
Nimemanage kumraisia 150. So hiyo 100 imebaki pia. If it's okay with him, I'll tampea tu with the time. Yeah, nitamtafutia.
So before utume, let me talk to them. Shosh, ulikuwa unataka 400 but amesema yuko able ku raise hiyo pesa sahi for once juu umezitaka immediately at once. So ako na 250. Unataka hizo 250 ama tena daktari ampe punishment aende atafute hizo zingine mali anatafuta?
Wacha alete hizo 250. Ashughulike kutafuta hizo zingine.
Bro, amesema anaweza raise 150 out of 250. Utakubalia kupea hiyo 150 ama daktari ampe kiboko atafute mali atatafuta?
Bro, sasa hiyo so itatoka wapi? Juu sijui, siko sure how guaranteed am I atanilipa hiyo so ingine. Juu sasa unaona mi natarajia nilishamtolea 30, alafu tena ikuwe tena nimemtolea 100, labda ni anipee tu guarantee aniassure itakuja lini, na hiyo time mimi nitasema tu hii mbele yako na mbele ya Shosh, mbele ya daktari. Hiyo time ikifika, kama bado hajanipatia hizo pesa, mimi bado tutaita tu daktari na sifikiria atatoroka. Umesikia daktari akisema akijaribu kuhepa atakuwa mwenda wazimu. So bado nitamrudisha tu. So aniambie ni lini nitarajie, na mimi daktari nitamuita aturudishe hiyo 100 itakuwa imebaki.
Okay, so mimi siwezi toroka juu nimesikia kitu daktari amesema and I will not want to go through kitu nime go through hapa tena. So I'm being very honest. You know, sahi I'm not working. Na pia I'm pregnant. So just give me 4 months. In 4 months nitafanya juu chini mimi. I'll make sure that I've finished kulipa hiyo pesa. Hiyo 100 na hiyo pia Shosh yenye itabaki 150. Yeah.
Sasa daktari, umesikia hiyo, sijui kama unakubaliana na hiyo ama tufanyaje. Wewe kwa kio unaweza ona kama msichana ni ukweli ana hizo pesa ama anatuchezea.
Unajua mtu akijiongelea hivyo, mimi kama mtu nimefunzwa na Mungu na naishi na Biblia, siwezi kataa. Hata kama ako nayo ama hana.
Uamuzi ni yake na ameonyesha roho ya kupa.
Mm.
Amefika hapa, nitamupa na mambo yake itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Tutatengeneza hii.
Mm.
Unanisikiza?
Nakusikiza.
Sasa yeye aanze kutuma pesa kwa hao watu.
Mm. Mm.
Sawa sawa?
Mm.
Tafadhali.
Sasa unaweza anza kutuma hizo pesa at least tujue nitakuwa. Yeah. Mwenye utaanza naye utaamua.
Oscario, before tuma ile pesa
Mm.
ameniambia miezi 4.
Mm.
Hiyo miezi 4, like hiyo ujauzito ya mtu wake huko ya Anto, unajua atakuwa sasa mimba kubwa sana. Mimi kitu nataka ni muone tu, asifikirie sasa hakuna kitu tutafanya juu atakuwa na ujauzito ati itakuwa ball imegrow.
Mm.
Mimi hata ikue imetoshana aje, akuwe tu sure hiyo pesa ingine atalipa.
Na ulikuwa umesema unataka kujua hiyo uhusiano ilianza aje. Wacha tume pesa and then tutamuuliza, tutarelease daktari alafu tumuulize hiyo mambo ilianza lini, si ndio?
Ni sawa, haina shida.
So si wewe wewe yako itumwe aje? Ziko wapi hizo pesa?
Kawaida mimi nitanini tu kama venye ule mshenzi mwingine alifanya, nimpatie paybill na account number, nimepea account yangu ya bank aniweke huko.
Sawa, utampea hizo details. Ingia hapo kwa nini? Kwa lipa na M-Pesa and then utamnini? Utampea hizo details zake. Daktari, umesema mtu hata atoroke wapi bado unashughulika naye.
Hata akimbia Marekani nitamkunjia.
Mm.
Hata aende wapi?
Mm.
Wapi kwa hii Kenya ni mbali, kwa hii dunia ni mbali.
Mm.
Dawa yangu si mchezo.
Mm. Mm.
Dawa yenye natumia si mchezo.
Mm.
Inandunga mara moja.
Uwe mbali wapi, daktari atakushughulikia vibaya sana.
Kabisa.
Mm.
Hata mkiwa na mashinda zingine unanipigia simu.
Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Nitashughulikia na tuko hapa.
Mm. Mm.
Tunarekebisha dunia.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Mtu akiwa na makosa asiogope.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Hata usikali mbimbi akikuletea shinda
Mimi nangoja
Mm.
usiogope.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Unaniambia mbimbi ameleta shinda, tunatengeneza.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante.
Mm.
Nimemtumia 100K.
Mm.
So the rest nitafanya venye tumeelewana.
Mm.
Yeah.
Itano pesa imefika.
Bado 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 bado.
Kwani huku hakuna network?
Mm. Network iko daktari.
Oh,
Hebu nione messenger.
nimeweka.
Weka karibu na uso.
Kawaida bank yangu ni hiyo moja.
I don't.
Mm.
Inaitwa I and M. I and M.
Nimeona hiyo pesa.
Na Shosh utamtumia na M-Pesa ama kona kwa M-Pesa ama utafanyaje?
Muulize angependa nimwekee wapi.
Wekewaje Shosh?
Kwa M-Pesa.
Eh. Tumewekea kwa M-Pesa.
Aya, sawa. Niko na namba yake.
Shosh aliniambia daktari, Shosh aliniambia hataki simu kubwa juu anaogopa watu wanaweza muibia.
Hiyo pesa ni mingi.
Mm.
Unajua yuko tunanunua shamba ekari kadhaa.
Mm.
Hiyo 250.
Mm.
Hiyo ni pesa mingi, na hii masimu ya siku hizi inafanya watu waimbiwe.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Mtu ametembea na simu, hata unaona mama mzee ametembea na simu hajui kufinya, anapea kijana mfinyie, pesa inaenda.
Mm.
Sawa sawa. Sasa namuelewa kwa hiyo.
Mm. Unaona umemeka data, ameshika namba ya Shosh kwa kichwa by the way. Yes.
Mijojo yake ni vile ako na tu kichwa ngumu na ukiburi mingi.
Mm.
Ameenda Marekani, amejua kizungu kidogo, mbona pesa kidogo anadharau wale waliomsomesha.
Mm. Shosh, hebu angalia kama imefika.
Nimemwekea.
Hata nikuangalilie pia isikuwe.
Nimekuja.
Hebu tuangalie mwenyewe, tutaki, unajua unaweza kuwa umeforwardiwa message na hatujui. Leta daktari aangalie. Acha amalize kufurahi kwanza. Nisiharibu furaha yake. Acha afurahi kwanza alafu nitachukua niangalie.
So bro, unafeel aje hata kado haijarudishwa yote juu amesema atarudisha.
Hii at least ita nini ita boost mahali. Although pia msichana mwenyewe unajua eleweki bro.
Shosh hebu.
Akiingia hapa aliniambia ananiekea wanchwani.
Shosh kidogo niangalie.
Saa hii message ameniekea so bado natarajia nitumie 150. Sijui kama umejua hiyo. Si umeona message? Hajaweka pesa alikuwa amesema, but ni sawa. Nime hope tu hiyo pesa ingine itakuja. Mi sina pressure. Yeye endelea deal na nini yake hapo, haina shida.
Daktari, sijui kama unaweza ona.
Hizi naona nikalimbishie kidogo. Unajua macho yangu iliharibika kitambo. Nimeona.
Sawa, Shosh amepata yake. Wasikiaje Shosh? Cheka cheka hapo.
Nimefurahia.
Na najua umepitia vitu mingi Shosh, kuitwa mchawi, kuitwa nini. Ulidhani hii moment itafika yenye moment huu unafurahi at least hata maisha yako inakuwa mzuri? Uli imagine after hiyo mambo uliona airport kweli? Ulikuwa usha imagine utafurahi, utawahi furahi kweli?
Sikuwa nadhani nitafurahi, lakini saa hizi nimefurahi. Juu amekubali kunirudishia pesa zangu. Hata kama hajarudi zote. Hizo zingine najua atarudisha.
Sasa hiyo unasema Shosh ni mchawi ama si mchawi?
Sidhani kama ni mchawi. Mimi nilikuwa nasema juu niliambiwa na auntie yangu. Yeah, na after all this, I don't think ni mchawi kweli. And I'm very sorry for saying that. Nilikuwa under influence of my aunt.
Sasa daktari, hapa pia kuna hiyo passport alikuwa ameleta. Tunajua passport, kuna wenye wanasema ni mali ya serikali, lakini Stano anaitaka. Sasa tujue hapo, unaonaje daktari?
Basi boti yeye ndo alitafuta Stano, yeye mwenyewe ndo alirudisha kwa serikali akitaka. Si ati ni mali ya serikali. Serikali haikulipa. Ni kijana alilipa pesa yake akatoa, akapewa kitambo. Sasa Stano, wewe shika hii, utaamua kenye utafanyia. Sawa sawa.
Ndio,
Ukitaka urudishe kwa serikali, watu wanasema, ukitaka uwache nayo jiko ni yako. Sawa sawa.
ndio daktari.
Asante.
Hii mimi nimeichukua sababu mimi ndo nimeishughulika kuipata, na reason ya mimi kuipatiana ni kwa sababu ama kuichukua ni kwa sababu I just want to peg this lady to this country, like asitoke kwa hii nchi, azungukie tu hapa. Kama ni mtu mwenye atakuwa analala ndugu yake, analala na anko yake na rafiki zangu, like wacha tu akae kwa hii nchi. Ananisingizia mpaka ujauzito. By the way, mi kitu moja kwa saizi bado sijamsamehe juu amenipitishia mengi, lakini passport simpatii.
Hiyo ni uamuzi wako. Na nadhani Oscario, unajua mimi ni mzee na njaa imeanza kunipinga kidogo.
Sasa wacha tumuulize, maybe kuna kitu ingine maybe ungependa kuambia Shosh before tufunge na before nikuulize swali kidogo alafu tu release daktari.
Okay, nataka kuambia Shosho, nataka ajue ya kwamba I'm very sorry from the bottom of my heart. I didn't mean kumwambia hizo vitu nilimwambia mbaya zote na kufanya hizo vitu zote, kumtusi nini nini. Nataka ajue mimi bado ni ule grandchild wake and I'm very sorry. I am very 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 sorry for everything that I have done to her. Na kwa hiyo sababu nataka niamini na nataka ajue ya kwamba mimi simdanganyi. Nataka niamini tena venye alikuwa ananiamini kitambo. So kwa hiyo story Shosh, nataka nikupe hizi key kwa ile gari yangu nimekuwa nikitumia, nataka ujue nasema ukweli. So nataka kuchukua hizi key ukae nazo na hiyo gari yangu mpaka ile siku nitapata pesa na nimalize kukulipa. Tafadhali.
Nashukuru, nimeona wewe mwaminifu. Siku utalipa ndio nitaregesha hizi. Hii.
Nitakulipa. Venye nilisema 4 months, I'm going to try my best niweze kukulipa pesa zako.
Sawa, nitangoja.
So boy, okay.
Oscario, daktari ni mtu muhimu sana. Daktari ni mtu muhimu bro. Kama Shosh mwenye alikuwa anasumbukana kuenda mguu sijui nini nini. Sasa uliacha sasa ikiwa kidogo mguu imeleta shida hiyo mambo yake ya sukari nini. So na hapa sasa hii mambo daktari anafaa kule vizuri.
Sasa atakula vizuri daktari. Sasa we tunaweza kurelease kidogo, acha nione ongea na huyu dakika tu 5 peke yake, alafu mambo tujue itakuwa venye itakuwa.
Ni mzuri, nimeona amefanya kitu mzuri na ni msichana mzuri. Nilivyosema hapo mwanzo, ni mashinda shinda imemuingililia, usharati kidogo na kiburi imemuingililia, lakini naona ataanza kuwa sawa, nimemtengeneza mambo itakuwa sawa. Wacha niwende nionje kile kidogo, mimi niko karibu, sawa sawa. Asanteni.
Sawa daktari, tukikuhitaji tutakuambia.
Sawa.
Asante sana daktari, mimi lazima nitakuona. Mbuzi yako iko umenisaidia pakubwa, lazima ninunue kambuzi tu chinje tu ufurahie.
Haya, haya.
Sasa
Sasa mimi nimefurahia daktari, nitakuona hata mimi.
Sawa sawa, tutaonana.
So Marion, kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kuhusu mtoto wako before tukurelease. Huyo ulikuwa umesema mtoto ni wa Stano na tukapata mtoto si wa Stano, tukapata mtoto si wa Kevo. Mtoto ni wa uncle yako anaitwa Anthony. Is it true or not? Mtoto ni wa Anthony ama si wa Anthony?
Ni ukweli. Ni ukweli, mtoto sio wa Stano. Mtoto ni wa uncle yangu. Na I'm sorry, I don't know what came over me. I know he's my uncle, he's like my parent. I don't know what came over me. Hata mi pia sielewi nilifika hapo aje.
Na hiyo relationship yenu ilianziaje? Juu Stano hapa anasema Anthony ni mtu talkative, ni mtu free, Shosh anaongeanga naye pia ana ile character ya Jane. So hiyo mahusiano yako na uncle ilianza lini?
Mahusiano yetu ilianza nikiwa UK bado. Tulikuwa tunaongea, ananiambia eti Stano si mtu mzuri, ananiambia ako na mtu huku. So mimi nikamwamini na tukaanza kuongeaongea hivyo, akaniambia he can take good care of me than Stanley. Akaanza kuniambia hizo story zote. So mimi nikamwamini. So hata nikikuja nikapata zile vitu alikuwa ananiambia kuhusu Stanley zilikuwa uongo, but bado sikumwacha juu the way he was talking to me, alikuwa ananitumia pesa. Actually most of the shopping that I did when I was coming back, mimi ndo alinitumia pesa. So yeah, I just decided to go with him, but I'm sorry. I'm very sorry.
So venye ulirudi Kenya ukaendeleza kulala naye?
Yeah, but it was just that once. Yeah, kwa tu hiyo mara moja. Yeah, I didn't know I was going to be pregnant for him. Yeah.
Anajua mtoi ni wake?
Bado sijamwambia.
But itabidi umwambie tu sasa, juu it's public information sasa, eh?
Unajua kwa nini hajaambiwa bro? Hajaambiwa kwa sababu hiyo, kama angekuwa daktari, hiyo ujauzito mimi ndo ningelea. That's the reason as to why Tony hajapewa hii story, kwa sababu ilikuwa isukume hivi isukumwe hivi, ikuwe ni mimi nilelee Tony mtoto. Tony mimi anipigie simu akuje pale kwa ofe, mimi nimpatie do, nimpe do, zizunguke zirudi kwa bibi yangu Mari. Si ati hiyo pesa, kwani Tony ni kazi gani ya maana anafanya atapata 50,000 ya kutuma? Ni pesa anatoa, anakuja huko, hey, sijui bro nini nini, my son, my son, my daughter, my daughter. Ndio hivyo.
Na sasa nikuulize, how do you feel umelala na maybe two relatives, eh? Umelala na your blood brother na umelala na your uncle, you know, a close relative, eh? Does it affect you in any way?
It does. It does. I want to tell you something, and si nataka sympathy or anything. You know, I grew up without my parents. Niligrow up na shosh. So somehow nililearn kutrust watu kama uncle yangu. I learned kutrust him so much. I thought he could take care of me as a parent can take care of a daughter. But I guess I was wrong. At least now I've learned. So at least now I know better.
Yeah, and na feel vibaya sana. Na feel vibaya sana. I've slept with my brother. I've slept with my uncle. I also don't know how I got here, but at least I now know better. At least I najua what I'm supposed to do and how I'm supposed to live. Yeah.
So bro, umesikia hiyo past yake kureziwa na uncle. I don't know kama ina make sense to you ama wewe bado na taki mambo yake.
Bro, mi hapo nimesare, sikuficha, mtu ujiongea, mtu usema ukweli. Mimi sitaangalia mambo na past ama nini ama nini. Sina ugomvi na yeye, sina grudge na yeye. Nilimwachia nyumba na hivyo vitu zingine, hata vile ameniambia pesa atanipea ni sawa. Nitapea hiyo time. I'll give her the grace time she needs. Atafute hiyo pesa wakisaidiana na Tony, kwa sababu sahii the good thing mi naweza muadvise aende aambie Tony ukweli. I won't call that dude uncle, by the way, heshima yangu kwake imeisha. Aende aambie Anthony ukweli, wajue vile watalea mtoto wao. Nyumba ndo hiyo. Mimi actually sahii so far busy iko sawa, mambo iko sawa, so I don't think nitaingilia hiyo biashara tena.
Sawa bro, tutajua tu venye kutaenda.
Sasa Marion, ni shida gani uko nayo? Unalala na ndugu yako, unalala na anko yako, shida gani inakuwa na wewe? Ni kurogwa ama wewe unasema ni mimi mchawi? Wewe ni kurogwa, umerogwa ama ni nini mbaya na wewe? Unaweza lala aje na watu related na wewe wote? Shida gani uko nayo wewe?
Nishaomba msamaha. I've expressed myself and nimeomba msamaha. Na I think it is better for me kama sijamwambia because moving on from now I just want to live a good life, just my life. So hata sitamwambia niko na mtoto wake. Mimi nitaishi tu maisha yangu, nitafuta pesa yangu nilee mtoto wangu. Hivyo tu. Na nione venye maisha inanipeleka.
So, yeah. So I think kenye tu inaweza fanyika since si wewe umerudishwa yako, wacha yeye aamue venye anaishi maisha yake, si amtaki kitu yoyote kwake. We utaishi maisha yako however you choose, hakuna mtu anakudecide venye unaishi, umesikia? So it's your life, we are not here to judge. Wewe ishi maisha yako, mali yenyewe umerudisha, now you can live your life freely.